Allow young people to flourish in this dynamic sector.
Na taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI kupitia mpango wake wa kushirikiana na shule mbalimbali imewashirikisha wanafunzi wa shule za sekondari katika kaunti ya Kilifi katika shughuli mbalimbali ili kuwatia motisha wapende masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hata hisabati, yani STEM. Katika hafla ya kuadhimisha siku ya ufahamu wa sayansi iliyofanyika mjini Kilifi, taasisi hiyo iliwakusanya zaidi ya wanafunzi 100 kusoma hadithi za mafanikio ya sayansi na kutangamana na wanasayansi. Shughuli hizi zinalenga kuwapa wanafunzi uzoefu na mwanga kuhusu taaluma za sayansi.
Kwa hivyo leo tuna furaha kwa sababu lengo letu la kuwafanya hawa watoto wasome imetimia, na pia tungependa sana kuona watoto wakisoma zaidi beyond Kilifi, kwa sababu hawa watoto si hawasomei Kilifi peke yake. Wamesoma katika national schools, wengine wamesoma katika regional schools, na tuna matumaini wakirudi kule watapeana ule ujumbe, na tutazidi kuhusisha watoto juu ya juhudi ya kupenda sana kufanya mambo ya science na pia kuchukua career za sciences.
Mradi huu umetunufaisha sisi kama wanafunzi. Tumepata kupata himizo kuwa somo la sayansi si gumu na kuwa sisi kama Waafrika tunaweza bobea katika nyanja hizo, na kuwa si nyanja ya wazungu ama wale ambao wanajua sana, lakini sisi wote tunaweza kufaulu katika hilo somo la sayansi.
Tumekuwa tukiwa na shida ya kuamini kwamba sayansi ni somo lenye lina changamoto, lakini sasa kupitia program hii tumekuwa empowered, tumekuwa inspired, vitu vingi tumegain kiasi cha kwamba hata mimi mwenye nilikuwa na challenges za science nafikiria.